Kwa tunashangilia kabla tujaja kwa kuelezea. Sisi ile mechi tumeshangilia mambo mawili. Kwanza Simba kafungwa na pili rekodi yetu haijavunjwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Fainali Yanga alienda kushinda ugenini. Alikosa ubingwa kwa aggregate.
Ndio.
Sawa.
Lakini ilisema fainali iliisha sare.
Fainali iliisha sare. Wao walichukua kwa aggregate. Sasa wenzetu walisema wanaenda kutuonesha maajabu.
Maajabu.
Wanaenda kufanya tofauti walivyofanya Yanga. Kweli tumeona wamefanya tofauti alivyofanya Yanga Afrika.
Umeona tofauti.
Mechi za fainali nilikwambia tokea siku ile pale. Mechi za fainali ugenini zina watu wake wa kucheza, she wangu.
Zina watu wake.
Kuna wachezaji wa kucheza mechi za fainali ugenini.
Kwa unataka kusemaje sasa?
Zile mechi za fainali za ugenini zile zake Yanga Afrika. Sisi tulienda kusimamisha mji wa Algeria. Huku moto unawaka, ulinyamaza kimya. Leo hii wanarudi kama wanasafirisha maiti.
Ndio.
Au jui? Leo hii ndugu zetu wanakuambia sisi tunafurahi. Wanafurahi vipi wamerudi kama wamesafirisha maiti? Au hujui kusafirisha maiti?
Wamerudi kimya kimya.
Ukisafirisha maiti watu wote mnakuwa kimya. Ndivyo walivyorudi Simba, wamerudi kimya kimya. Ila nashangaa pembeni watu wanajigea moyo. Wenyewe waliokuwa juu hawajigei moyo. Wamerudi kama wanatoka kuzika.
Umeona wale
Nakwambia shehe wangu Berkane mimi nawajua, na ndio maana siku ile nilikwambia Simba akienda kupata goli Moroko nitatembea kwa mguu kutoka kaburi moja mpaka Mbagala, kwa sababu mimi Berkane nawajua.
Na pale watatu hawapo.
Na juzi pale wamekosekana watu watatu.
Wanacheza vile pale bado watatu.
Nyinyi mmemsifia Kamara, kuna mtu anajua yule Kamara hajui.
Kuna mtu?
Alikuwa na kadi mbili za njano. Shehe wangu kama unaona anakudanganya, anakuja Dar es Salaam huyo mwamba, atakuja Dar es Salaam.
Anakuja?
Dar es Salaam atavuka ataenda zake Zanzibar, kwa sababu hii mechi nisikilize mimi. Sisi ndio wenye shirikisho letu, mechi ni amani. Na uzuri jana usiku Mwinyi kazungumza, uwanja upo tayari.
Nyinyi ndio wenye shiriki. Uwanja upo tayari.
Upo tayari, ni amani.
Mbona wengine wanasema kwamba watafanya vyovyote wanavyojua. Wanasema sasa hivi wanasimamia sheria na kanuni, wanawaambia kafu mechi ya Benjamin Mkapa, na wanataka wana Simba na mashabiki waendelee kukata tiketi za kwenda Benjamin Mkapa.
Kama ukiona tiketi zinakatishwa, pita umote. Ukiona tiketi zinakatishwa njoo nakugea 100,000.
Acha masiala.
Mechi si Benjamini?
Bwana tunaenda out unajua.
Twende sasa hivi kama utaona tiketi zinakatishwa.
100,000 ipo.
Tiketi zimesitishwa. Na leo nakugea za ndani. Saa hizi nadhani kama sio saa hizi saa 6 Mangungu ana mkutano na wenye viti wa matawi.
Wanasema?
Mangungu ana mkutano na wenye viti wa matawi. Wakitoka hapo kuna kuja kuwapoza mashabiki kuwa wamedhulumiwa. Hii mashabiki wa Simba wanaenda kudhulumiwa kwa mara ya pili.
Mara kwanza ilikuwa?
Mara ya kwanza mashabiki wa Simba walizulumiwa, waliambiwa wachangishane waende kulipa kafu adhabu waliopigwa.
Ndio.
Sawa. Mpaka leo umeambiwa mchango umeisha. Mpaka leo umeambiwa umepata bei gani?
Mwisho ilikuwa milioni 42.
Umeambiwa mchango umeisha?
Wametulia.
Huwezi kupata jibu. Na wameenda ujue huwezi ukaenda kununua nepi mkeo mjamzito. Watu wananunua nepi mkeo kashajifungua. Wao mechi ya kwanza haijachezwa, sawa, wanaanza kukatisha tiketi Dar es Salaam. Leo hii mechi Dar es Salaam haipo, sawa, mechi ipo ni Amani. Hao unawafanyaje walokata tiketi? Unawasafirisha waende kuangalia mechi?
Lakini si 12,000.
Kitu ambacho kuna watu wamekata kutoka Zanzibar kwenda na kurudi tu bila kulala. Kwenda na kurudi Zanzibar 70,000.
Okay. Na maana tiketi zile bado zitakuwa zinasoma kweli.
Zinasoma zangu Unguja. Anaendaje?
We kafu.
Unaendaje? Shehe wangu ukitaka kuongea njoo hapa kwa sababu sisi tupo kwenye kipindi. Kama sindano imekuchoma na kuuma badilisha kalio.
Kwa sasa hivi wanabidi mashabiki wa Simba waliokata tiketi watafute hela nani ya usafiri ya boti.
Hii ndakwambia wamedhulumiwa. Kuna wengine wanakaa Mbagala hawana uwezo wa kwenda Unguja.
Okay.
Ana buku 500 aje Benjamini, 500 arudi kwao. Kwa hiyo mechi ya Unguja atakuwa ioni na hela yake imekwenda. Hii kama mashabiki tuliodhulumiwa kwenye mechi ya dabi. Ndio na hapa watu wameenda kufanyaje? Kudhulumiwa.
Hata mechi ya dabi sisi tumedhulumiwa na shirikisho. Mpaka leo mechi imepangwa tarehe 15. Sawa. Wewe umeona TFF wameangalia mashabiki tiketi zao waliokata mpaka leo wanaingiaje?
Halijatangazwa bado.
Kwa hiyo ndo hapa watu wamefanyaje? Wameibiwa. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe hao usishangae, hao mimi hawanisumbui. Hizo sindano. Wewe tuendelee.
Unawaumiza watu.
Hiyo sindano, wewe tuendelee, usiwe na shaka nao. Hapa ndipo watu wanapodhulumiwa kwenye soka la Tanzania.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hapa mashabiki tayari washadhulumiwa.
Washadhulumiwa tayari.
Hizi tiketi zinaenda kudhulumiwa, sio mashabiki wa Simba. Wapo mashabiki wa Berkane wa Tanzania wapo ambazo tiketi walikuwa tayari washafanyaje?
Washakata.
Washazikata. Sawa. Ila sisi tunawaomba Berkane watatukuta Unguja.
Watawakuta Unguja. Wewe mwenyewe utakuwepo.
Sisi tunawaomba. Nitakuwepo.
Ah, okay.
Nakosaje?
Utapiga ile orange ile.
Nitakuwepo. Orange inavalika. Uzuri jezi za Berkane zinavalika she wangu.
Okay. Ah, zina nasaba na nyinyi.
Zina vinasaba. Zinavalika. Jezi za Berkane zina vinasaba na sisi zinavalika she wangu. Bila shaka yoyote.
Sasa Nasoro, kwa fainali ya watani wenu ya pili ambao unasema inaenda kupigwa Zanzibar, unaona ana nafasi ya kupindua?